Kwenye mahitaji ya AFCON pamoja na viwanja vya kuchezea, tunahitaji kuandaa viwanja kwa ajili ya mazoezi na kuna viwango ambavyo vinatakiwa na CAF. Moja, lazima liwe ni eneo lenye uwanja wenye nyasi halisi, sio nyasi bandia. Lakini pili, lazima kuwe na vyumba vya kubadilishia nguo na eneo la kufikia viongozi, sehemu ya kupaki magari na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hawa wakaguzi kutoka CAF wametaka waone kila eneo lililoandaliwa kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo hapa Leaders Club tutaweka mojawapo, kingine tutaweka Farasi, kingine tutaweka Gymkhana, tunaandaa pale Tidlo na Law School. Kwa hiyo hayo ndio maeneo, lakini pia tutawapitisha KMC kwenye uwanja ule wa KMC leo, tutawapeleka pia na Meja Isamuhyo tuwaoneshe kwamba tunayo maeneo mengi na sisi Tanzania tuko tayari. Kwa hiyo wao wametaka chochote ambacho tunadhani tunaweza tukakitumia tuwaonyeshe. Kwa hiyo tumewaleta hapa Leaders, tunawapeleka na maeneo mengi. Hawa CAF wameweka viwango vyao, wana standards zao za CAF. Tutafanya kwa 100% kwa sababu hawawezi kukubali ukiwa umefanya kidogo. Kwa hiyo lazima tufanye kwa asilimia moja. Kwa sasa hivi bado hatujaanza, lakini bahati nzuri ni kwamba serikalini tumeshapata uhakika wa kupata fedha. Hivi haya maeneo yote tutayatengeneza, tutawekea uzio, tutawekea vyumba vya kubadilishia nguo na pia tutaweka mahitaji mengine ambayo CAF wanayataka.